Saa hizo ni saa 8:10. Ukae hapa kwa kiti ndio mama akiitana uamke umpatie maji. Mimi nitakuja asubuhi 6. Mamangu alikuwa amelala kabisa, nikamwamsha na mimi nilikuwa na drive. Nikamwambia ingia kwa gari tuende, nataka ufungue hiyo mlango pole pole, uingie kwa gari tuende home. Na tukatoka na msichana akafunga mlango na tukaelekea nyumbani. Nikaenda nikazima simu nikalala. So ni kama tu wakati nililala, Betty alianza bleeding na ni kama alikuwa na bleed kwa kichwa ndani na alikuwa na bleeding kabisa. So wakati aliamka kwa kitanda ni kama alisikia oxygen imeisha. Akatoka kwa kitanda akaamka, bleeding ikaanza kuanguka na yeye mpaka kwa stairs. Akateremka kwa stairs akiwa na bleed, akafungua mlango, msichana wake akamuona juu nilikuwa nimeambia msichana asilale. Akamuuliza, mama umeenda wapi? Na ni kama already akiwa amelala alikuwa amebleed sana kabla ajisikie, mpaka oxygen ilikuwa imeisha. So msichana alikuta anatafuta funguo za gari na amefungua gari na akaanza kupiga honi. Betty was a fighter. Angekufa akiwa amenyamaza. Akapiga honi estate mzima na msichana neighbor sasa na security wakakuja. Huyo neighbor wake akamchukua akampeleka AAR. Mimi 6 nikaamshwa na msichana juu napatianga msichana wangu simu. Kaniambia juu wakati sasa Betty alifikishwa AAR hangechukuliwa kwa sababu hana pesa ya kuingia huko. Na Tash bwana yake akapigia Jane Muthoni, akampigia akamwambia Betty amepelekwa hospitali na neighbor na sishiki shiro. So naye Jane Muthoni akakimbia kwa hospitali AAR, akakaa hapo, akaanza akajaribu kunipigia, msichana wangu akachukua simu, nikaamushwa, nikamwambia wacha nilipe hospitali. Nakumbuka nilipa 260,000 kwa sababu hao marafiki walikuwa wametoa kitu 1 million and 300,000 wakiwa watu 30. Kama Kigoma alikuwa anatupatia 50K, then 20K. Juu Betty alikuwa ameniambia, woi, usiache tu, nimepigana vita ya kutosha kwa social media, nimetusiwa ya kutosha. Kama tu unaweza ruhusu tu nisiingie social media. Kama tu hata watu wanajua wakikuja kwa room ya Betty nilikuwa hivi. Karibu ni fight na mtu, usimpige picha, usijaribu kumpiga picha. Kwa sababu alikuwa anataka ajiheshimu mpaka wakati wake wa mwisho. Na alikuwa ananiambia usiwache mtu anipige picha in this situation. Na wakati tulilipa 260, nikafika hapo 6 nikakuta wamechukuliwa, wameingia. Na hapo ndipo niliona Betty hayuko sawa kwa sababu alikuwa anarudia kitu moja, I want blood, nataka damu. A positive, A positive. Hivyo ndivyo alikuwa anarudia. Nikaona huyu Betty si mwenye niliacha usiku na ni mgonjwa sana. So tukaharakisha AR, tukalipa, tukaita Kigomo, tukaita Ben, tukaita Lois, tukaita watu wetu wote wenye tunakuanga nao kwa hiyo group, wenye tulikuwa nao kwa hiyo group, wakakuja wote. Walikuja kitu watu 15 na tukaita familia. Wakati tuliita familia kitu saa 4 ya mchana, Betty akagongwa na stroke na ikamgonga hii side. Na wakati nilienda kumguza hivi nikakuta mdomo inageuka iko hapa. Nikaambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ndio tulijua ugonjwa wake already imekuwa serious. Juu ana bleed ndani ya kichwa na ako na clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio tulisema aingie ICU na akaingia ICU. Tulikaa hapo the whole day. Tutoka hapo saa 3 ya usiku, mnajua hivyo. Tukamkaisha, tukaambiwa tuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalilia hapo nje. Hii siku ingine tukikuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa imejificha kwa mwili, na ndio maana hata Betty angekuja kwa chama alikuwa anasema, mnakumbuka, wacha ni secretary, alikuwa secretary wetu, lakini angesema wacha nilale kidogo alafu mtaniamsha. Tunamuuliza ati hey, dakika igĩrĩ nyambe ngome. So wakati niligoogle about myeloid, sijui acute myeloid leukemia, That monster niliona inakupatianga fatigue na inafanyanga umwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura, Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma. Ananiambia yes, kwa sababu already sasa hayuko vile alikuwa anafaa kukua. Kama tungemwambia andike akiwa secretary, anaandika tulaini tuwili analala. Kwa hivyo ni kusema hiyo ugonjwa ya Betty imejificha kwa mwili kama miaka 3. Kuna wakati sasa maybe wakati tunafikiria ni wakati wetu wa mama, wakati wa periods zinakuja zinapita ile wakati inafaa kupita. So ile kitu nimejifunza na hii kifo ya Betty, naweza ambia kila mama na wanaume, tukubali kuskriniwa, tukubali kuangaliwa. Gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Angĩkorwo mũrimũ ũcio nĩ wagũithia Wairimũ, gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Wairimũ ararĩ strong. Mwana ũcio nĩ mũĩ nĩarũĩte mbara nyingĩ. Mnajua zile vita ameshinda, hata wengine wetu tungepigwa hivyo tungekufa. Lakini Betty alisimama na Betty alikuwa strong. Hata wakati wake wa mwisho, wakati kwa sababu hiyo siku alipoteza speech. Na wakati niliona speech imeenda, haongei na mimi, nikimguza haongei, nikimuongelesha akiwa ICU anisikii. Nikaambia kina Ben Githae na kina Kigomo hapa na Lois, nikamwambia tuite watoto wa Betty kwa sababu tunataka kumpiga transfer aende Kenyatta. Tumeambiwa Kenyatta ndio wanaweza treat, wakuje ndio sasa aende chemotherapy. Juu tulikuwa tumesema sasa aanze chemo. Nikamwambia tuite watoto wa Betty waone mama yao, kwa sababu waliacha mama mwenye anaongea, na waliona damu kwa stairs, na walikuwa wanauliza mama yetu ako wapi, where is my mother? Walikuwa wanafikiria mama yao alichinjwa ama something happened. Nikamwambia tuwaite watoto wakuje hapa waone mama yao tukimhamisha. Tukagoja hapo mpaka 6. Nakumbuka wakati huo tuliacha bili, tulikuwa tumeacha bili ikiwa 600, but kugojea masaa mawili tupate kitanda kwa Kenyatta, bili ikapanda to 800 na hatukuwa na pesa. Kigomo alikuwa anapigia mpaka watu hawajui Betty, marafiki wake wenye wanajua kuweka mambo wakiwa wamenyamazia. Na ni vizuri kama uko na rafiki ama kama wewe ni rafiki ya mtu, please usitengeneze content na mama ya mtu ama na rafiki yako. Pesa ya YouTube inaweza isha, pesa ya Facebook itaisha, lakini ile heshima utaheshimisha mama ya mtu, kwa sababu hiyo ni mama ya mtu, itadumu. Wakati huo tulichanga 300,000, tukapigia mpaka Moses Kuria akiwa Dubai, nikamwambia tusaidie. Nikapigia sister ya Betty ako US, alitusupport sana, akatuma 50,000. Sisi tukaongezea pesa yenye tulikuwa tumetoa, na kwa sababu tulikuwa tumeambia madaktari hatutaki akae hapo. Nakumbuka Jane Muthoni alikuwa anaenda hapo anagonga gonga meza, hatutaki akae hapo for 1 hour. Vile tuliambiwa pesa, tukarudi nyuma tukaambiana, Ngaruiya akatuambia sisi tumeaibika vile tulikuwa tunagonga gonga meza tukisema hatutaki akae 1 hour, lakini tumekosa pesa. Nikamwambia tukalipa bill, watoto wa Betty wakakuja. Nakumbuka wakati Sky aliona mamake, kwa sababu Betty alikuwa amefungua macho na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anashangaa ni nini shingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu ni 7, ilikuwa 7 in the evening, akatolewa hapo, akaangalia watoto wake ni kama alituangalia sisi wote. Naangalia Jane Muthoni, anaangalia mimi akiwa kwa kitanda, anaangalia kila mtu. Alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, "Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa mom." Akapiga magoti kwa ambulance. Ambia Mungu usiache mamangu. Lakini wakati tulifika Kenyatta, Betty alikaa tu siku 2 na angetreatiwa.
Already cancer ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujaruzi. Na ile kitu tunaweza fanya ni kusimama na watoto wake. Kama vile Sir James mnaweza simama na wambui wangu nikiwa nimeenda. Tusimame na watoto wa Betty. Na tusiache ile pesa Betty ametafuta. Tuwe watoto wake. Wacha Sky siku moja asituulize mamake alikuwa slave na huyo mtoto hana kitu. Wenye wanatengeneza content watengeneze tu na jina yake. Lakini sisi tutasimama na watoto. Tutasimama na Sky, na tutasimama na Dani, na watasoma. Kwa sababu hakuna mtu hawezi enda. Naweza enda kesho. Baboi wangu naweza jua ako na watu, ako na marafiki na ako na wazazi wengine. Saa hii ni sisi wazazi wa Sky na Dani na watasoma. God bless you.
Na hiyo ndio ukweli mtupu, na ni lazima tujue ya kwamba tumeachwa na rafiki ambaye ni rafiki wa ukweli. Tunaweza simama hapa tuongee mambo mengi kuhusu Betty. Kutoka hapa kila mtu ako na historia ya Betty, vile anaweza ongea na anaongea. Sitakagi Wanjiru akiongea kuhusu Betty because I have been with him for the last now one week kwa hospitali. Kama kuna mtu amelia machozi yake yote. Na kuna hata wakati mmoja alinifanya nilie. Na ninajifanya ati wanaume hawaliangi. Unajua mtu akilia akitaja maneno ambayo ni ya memories ni mabaya. Ben, ulinipatia wakati na nimeutumia wote, lakini nataka kukupatia hii kipaza sauti ili upatie Reverend Sir James na wale na mheshimiwa. Nimalize hiyo maneno. Simnipigie makofi na mpigie bwana chairman makofi.
Thank you, tupigie chairman makofi. Shiro akiongea mambo ya Betty inakuanga very emotional. Siku hizi anafanya nilie akiongea mambo ya Betty, si ati kwa sababu sasa ya Betty, kwa sababu ya Shiro. Ameruhusu rafiki wa dhati na amesimama na Betty kulingana na vile story hiyo yote amepeana. Anaongea, anaongea, analia, analia, analia. Jana alilia, tukafikiria sasa hatalia tena. Sasa badala ya alie, anafanya watu walie kwa sababu ameachwa na rafiki wa dhati. Na yote ambayo amesema ni ya ukweli na ndivyo tulipelekana. Rĩu gũkĩhana ũguo, Ngai amũhe hinya ona inyuĩ na amũmĩrĩrie na mũkĩmenya rĩu hau nĩho tũkinyĩte, na ũguo nĩguo tũrarutire Betty. Ndĩraria ũguo rĩmwe ngariganĩrwo atĩ ningĩ tũkwĩrĩtwo twarie na Gĩthweri, na kuna arĩa kwĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo Agĩkũyũ, atĩ gwĩciria twĩciragia na Gĩkũyũ. Waheherera o rĩrĩa tũkũrĩra Kamathi, wohehere tũkĩrĩra. Nĩ agĩcoka mwathani nĩ ngũng'ang'ana. Ngai agĩteithie tu. Ngũmwĩraga Agĩkũyũ twĩciragia na Gĩkũyũ. Ũgĩgataũra rĩu ũcoke uge gũkaritũha mũno. Niĩ ndĩrageria gwĩciria ndarotete rĩ na Gĩthũngũ. Nĩ ũrĩ warota na Gĩthũngũ? Tori ũcio ũngĩ mũriganĩtie warotete rĩ na Gĩthũngũ we. Nĩ ũndũ mũritũ mũno kũrota na Gĩthũngũ. Kũrota nginya onakuo tũrotaga na Gĩthũngũ. Ringtone tulikuwa tunaulizana tu kwani umeenda? Hatukuwa tukauliza kwani Ringtone ameenda, tuanze kuongea kwa Kikuyu, tukaona umerudi. Sasa acha tujipatie nguvu. Wacha niwaambie kitu moja. Tulipokuwa sasa kwa hizi shughuli za maneno, Mheshimiwa Moses Kuria akapigia Sir James akamwambia, si Tujaribu kutengeneza kama concert ya Bayo, na tukaona kama ni idea mzuri. Lakini leo vile tumewambia, tumetoka from one meeting to another, from 6 good meetings, familia, kanisa, nini nini, hata hatujaidiscuss. Kuja utuelezee vile Mheshimiwa Moses Kuria alikwambia mbele ya wasanii wote. Sasa tubaki tukiipanga kama nimesimama hapa kwa dakika moja.
Asante sana our chairman na coordinator na kamati yote, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Saa, rafiki ya Betty for so many years. Alipoimba wimbo wa 11th hour, nilikuwa nimeimba thaa kenda. Tulikuwa tunapendana kwa sababu tulikuwa tunaimba mambo ya time. Na I will not talk about Betty because much has been said and a lot will be said kwa sababu Betty has touched a lot of people. Number two, my coordinator, hatujachelewa kwa sababu sisi ni tabia yetu. Mnakumbuka jana tuliondoka, we had something to do in Nyahururu and we had to go all the way to Molo, mazishi ya shosho ya Mofa, na tulipomaliza we had to drive back to this place kwa sababu tulikuwa tunajua we are part of this great event. Number three, Mheshimiwa Moses Kuria, wakati Dimathew aliaga, alipanga mwametakatia ndeciria na githungu Mararaja to celebrate the artists. Eh? Ũrĩa ĩtagwo. Wakati Kamaru alipass, Moses Kuria bado akapanga Mararaja. So he was like, what if we have a concert mahali nje, a gospel secular concert, Mararaja, where artists will come and perform the whole night, na miziki yote ya Betty Bayo iwe performed that day, iwe is a way of releasing her. Na akasema yeye akiruhusiwa atasimamia hiyo gharama ya that event. So we were talking with the chairman kwa sababu memorial ni Sunday, we can only have an event on Monday or Tuesday. So I don't know whether it's a good idea or a bad idea. And Moses Kuria was waiting for me to come to the committee nihakikishe kwamba tumecommunicate, lakini Ben ukiniruhusu we discuss it behind kwa kamera, behind the curtain or whatever it is. Chairman, allow me, because I'm a man of God, to say these four important things I have learned. I will not talk about Betty, but allow me to say these four important things. Number one, maximize your time. You don't have all the days. Do all what you can do today because you don't have all the years. If you can support someone, if you can help someone, you can pray for someone, you can feed someone, do it now. Tomorrow is not a guarantee. It is a guarantee with God, but not with us. Number two, plan for tomorrow, but live each day at a time. Have a dream, have a vision. Chora maono yako, lakini live today as the only day you have been given by God. If you can dress well, dress today. If you can eat well, eat today. All right? Number three, love God and yourself to the fullest. Betty loved herself. Wale wamekaa na Betty alijipenda. Wengine tuko na hela lakini hatujipendi. Number four, my chairman, live well with all people. Haters and lovers together. They are great wealth. Ishi na watu wote, wabaya na wazuri, wote ni utajiri. The last words, Betty kama hayuko mgonjwa, na Regina alirudia hizo maneno. Wakati tulienda huko kwake shambani, sijui jina yake vizuri, Maragwa, whatever. Agana hau na hau na hau. The desire ya Betty na chairman ukiwa umesimama hapo, and I will say it here, aliniambia sana, ngiretete andu aingĩ moke tũrĩe mbũri ĩno, you were there. Tulikufuata na simu.
Korwo nĩ tene tũngiuma ini 50, no kuma rĩrĩa twahũrirwo social media tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria gwĩcuka na kwĩhũganĩra tũgĩtigana. Akĩnjũria, I wish we can bring back the love we had for so many years as an industry. Akĩnjĩra mwana wa ndagĩtarĩ aceraga na ciana ciao cia mandagĩtarĩ, tondũ na aciari magĩikara nao na mandagĩtarĩ. Mwarimũ aceraga nao ĩ ciana cia mwarimũ. I back ciugo cia Shiro. We need to get back together. We are grown up now. Karango, we have fought all battles na hatirĩ ndigaru ona hanini, ona ĩrĩa ĩtigarĩte no tũkũhotana. So it's a call for all of us, the old, the young, the hits, the celebs, the upcoming. We have to unite this house once and for all.
Amen. Tupigie Sir James makofi. Kĩrĩa gĩtũmire chairman anjĩte anjĩrire atĩ ndikoragwo na thoni, atĩ mũndũ aria mũno nĩ hotaga kuogoka atĩ na kuonania kĩũndũ arĩkie. Rĩu nĩkĩo mũkuona ngũkaga ũguo kahora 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 kahora. Ngeyũkithia ũguo ngeyũkithia atĩ nginya akarenga na atĩ nawe ndahotaga. Koguo saa nĩkĩo ũkuona rĩu ngĩyũkithia ũguo tondũ nĩ ekũnyonetie atĩ nĩguo njĩkaga, ndona ekuga ningĩ ndineka, nĩkĩo nyambĩrĩirie. Nderuta nawe rĩu rĩ, itaneta Ngaruiya, he andũ a bata mũno, na rekei ndĩmwĩre na nĩ wega kũ acknowledge maũndũ mangĩ mamwe ndagĩka ĩmwe ĩmwe. He andũ twathiĩ na twathiũrũrũka na gũkũ, twathĩna, twaga mbia, nĩ tũrenda kĩ, tũmahũragĩra thimũ, ikia kĩndũ ũka ũgatuĩka mũgeni. Rĩu ingĩrega ku acknowledge some of the people that sponsor us rĩrĩa twĩna maũndũ. Naomi na Wangari, ũkai haha ndagĩka ĩmwe ĩmwe, inyuerĩ ũkai ũkai mũrũgamĩte ũũ, tondũ ici nĩ itonga citũ tũkayagĩra rĩngĩ kwĩ thĩna. Tumapigie makofi, atusalimie dakika moja moja.
Mwathani agocwo. O toguo mwaigua njĩtagwo Naomi, tũkĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ na tata Betty. Ta mũciari ndĩraigua onani ndĩna kĩeha, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega twĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Mwatũbatara twĩ haha mahinda-inĩ mothe, nĩ tondũ tũrĩ arata a aini, tũrĩ arata a atungatĩri na tũrĩ arata a andũ othe. Ndĩ mũruti wa biacara na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũguo mwaigua njĩtagwo Wangari. Tuoka gũcakaya na family ĩno and especially Ciro, ndiramenya harĩa arĩ. Kũrĩ hĩndĩ Ciro arahũrire thimũ like a month ago na kaũndũ kau nĩ kahutia. Reke tu njarie maũndũ matatũ. The first thing, rĩrĩa wonaga tũgĩka free medical camp, we don't do free medical camp because it's for the poor. Free medical camp is for everyone. I am talking that because I'm the director of Nairobi Outpatient Camp. So, and when you hear we are doing medical camp, it's because we want to check on your health. A blood level that is below 10 for women can save you. When you see you have a blood pressure and you don't know where it's coming from, no tũhonokie mũtũrĩre waku. Koguo wona handũ harekwo free medical camp, ũka. The second thing, I am not here for politics and I don't do politics. Insurance is very important. It does not matter. Have insurance. Ndiĩ kana haha he mwanasiasa nĩ mũkũnjohera. When you hear people talking about SHA and you have not applied, you are doing wrong. Because there they are working to make their name. Here we in hospital, we are expect nĩ tũroya SHA na nĩ tũrarĩhwo na nĩ ĩrarĩha. With SHA, it will be able to deal with so many things, even small, small problems. The third one, ndirĩ mũini, ndĩ mũbiacara na ndĩ mũrata wanyu ithuothe aini, ndĩ mũtumia wa mũhunjia na mũini, koguo ndĩ mũrata wanyu. But.
Don't always take the negative side. Don't always say people they hate you. I saw a comment somewhere yesterday, Karagwegete, why you did not open up? Even if we will not give you money, we would have prayed. Second, the same people, they're the one that give you money. So let us try to be positive in life. May you be blessed.
Asante sana CEO, nimeshukuru sana. Rĩu ndĩrenda gwĩta Ngaruiya, no nĩngwenda ku acknowledge presence ya Philip Kimani, a veteran gospel artist tunampenda, na mwingine pia pioneer Mary Githinji tunampenda sana. Salimia tiga nĩ aya tũtingĩahotire gũkorwo na ithuĩ tũkĩgĩa na andũ ta Betty Bayo, nĩo mahingũrire njĩra na moka hĩndĩ ciothe andũ tũkamatĩaga na tũkamatĩithagia. Ngaruiya kathi Ngaruiya woka rĩ, ũmenye Ringtone nĩ mũteti na wokũmenya ũrĩa ũgwĩka nake, na twĩna wabici nene ya thirikari na ũkũmenya wĩke na ũrĩa ũgwĩka nayo. Kuma hau tũrĩkĩrio gĩthomo nĩ our bishop. Koguo ndagĩka ĩmwe ĩmwe, ibuku rĩa contribution rĩ haha Waruinũ, tondũ nĩ ũranjĩra tũũndũ tũingĩ karĩa ũkũnjĩrĩte ndorĩrwo kauma karĩkũ? O andũ atĩ andũ nĩ maroria ta ciekũ, no nĩ tũkwanĩrĩire ena mũcemanio ũngĩ kũrĩa mũciĩ, macaka-inĩ ma mũciĩ, na ageni acio nĩwe ũramanyita. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkuoyaga mbia, ndũnaigua ndũnanyita biũ, nĩ ngwanĩrĩire ũguo. No Waruinũ nĩ arenda ũhoro wa Taci wĩkĩrĩrwo mũno, atĩ kũrĩa mũciĩ nĩkuo rĩu Taci arĩ, nĩkĩo atarĩ haha. Rĩu Waruinũ nĩ ndanĩrĩra kau he kangĩ nĩgetha ndũgoke rĩngĩ. O andũ moke maroke marute mbia. Ibuku rĩa contribution rĩha rĩ haha, na hena andũ matonete Waruinũ na mekagĩre namba ĩrĩkũ? Namba ĩno ĩtagwo ĩrĩkũ ĩrĩkũ ĩrĩkũ? Waruinũ witũ ũyũ tũmwĩtaga Waruinũ celeb, nyendaga gũtwarwo kahora tondũ rĩu ũngĩmũtwara ihenya ihenya ona no agwe, na agwa mũkũgwa nake. 07 tataria Waruinũ.
0720, twandĩke nĩgetha woka no kwandĩkwo rĩtwa. 0720 56 08 92, 0720 560 892. Na wona waruta ũkwandĩkwo harĩa WhatsApp-inĩ, koguo ndũgũtinda ũkĩũrĩrĩria. Jane Mũmenye nĩ ekũkwandĩka.
Okay. Jane Ndung'u kana Jane Wairimũ, sawa, nĩ ũguo ĩ Waruinũ ũka he kaũndũ kangĩ. Ha, sawa, gĩthiĩ rĩu. Ngaruiya ũka tũhũrĩre Ngaruiya rũhĩ.
Thank you Mpendo. Ndamũgeithia mũrĩega. Mwathani agocwo. Ndirenda gũikara haha, ngwenda kwaria ciugo citakĩrĩte ithatũ. Kiugo kĩa mbere njokerie mũndũ gwĩtwo Shiro ngatho o hamwe na komiti ĩno yothe nĩ wĩra ũrĩa mwega tũrutĩte kana mũrutĩte wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ gwĩtwo Betty nĩ aheo gĩtĩo gĩake. Wa kerĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuothe sana sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mwana witũ nginya tũtigire igongona rĩake nĩ rĩathakara. Ndĩrateng'eria ũguo tondũ ndirenda gũikara haha. Kĩrĩa kĩratũma kaingĩ tũtambũre atongoria aya aitũ, tondũ Karangũ tũtingĩikara tũtarĩ na ũtongoria, kana tiguo? Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwenda gũtambũra atongoria aitũ. No mbere ya ngwete aigana ũna haha, njĩtĩkĩria ndambũre waheshimiwa erĩ, na mũnene haha, si ukuje useme hai. Kuja kuja, sina time, chairman kuja.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ringtone na leo nimekuja kwa hii mkutano kwa sababu ya huzuni mkubwa. Everybody mwenye ameongea hapa Ameongea kwa sababu amemjua Betty Bayo towards the end, lakini kuna wale ambao tulijua Betty Bayo at the beginning. Betty Bayo kuna wakati alikuwa anauzanga kaseti na VCDs Uhuru Park za msanii mmoja Mkikuyu wa uptown kidogo, ni kama aliacha kuimba lakini hayuko hapa. Nikisema hivyo mimi sijata we Pete Ben Githae, we ni chairman, funga mdomo yako. Mambo ya Jimmy Gait usilete hapa. Jimmy Gait hayuko hapa, ajitetee please. So Betty Bayo alikuwa anauzianga msanii mmoja kijana, alikuwa anasema anarushanga vitu ya mikono ya vijana vijana Uhuru Park wapi wapi. Betty Bayo alikuwa anamuuzia, si huyo wako, lakini ni kama huyo, lakini si huyo. So si tulimjua hiyo wakati. Hiyo time nilikuwa nimetoa wimbo inaitwa Pamela, ilikuwa imevuma kila mahali. So Betty Bayo akikuja uptown, meneja wake wa kwanza alikuwa anaitwanga Didiero. Sijui kama Didiero ako hapa. Didiero, Didiero, Didiero. Okay. I think alikuwa hapo mbeleni. Nilijua Betty Bayo, niko na t-shirt Betty Bayo alinipatia mahali saa hii kuna GNR. Si unajua Biashara Street? Mahali kuna hoteli ya GNR. Betty Bayo alikuwa na duka ya kuuza nguo hapo. Alinipeanga t-shirt, mama t-shirt alikuwa anauza hapo. So tulianza na Betty Bayo kitambo sana. Ukiit wale wasanii mko hapa, most of you are musicians. Inakuanga hivyo. After you make a hit song, kuna kuanga na wakati unafika una stagnate. After Pamela, nilistagnate.
Yes.
Na ikawa watu walikuwa wanapanga ma events hiyo time hawanitaki kila wakati. Ikafika wakati sina chakula kwa nyumba. Nilikuwa naishingi Safari Park View. Betty Bayo alikuwa ananileteanga unga kwa nyumba yangu nikiwa naishi Safari Park View. Kwa kina Betty Bayo ilikuwa Runda, mahali hiyo nini Siata Mall iko hizo vitu zote kabla zijengwe. Betty Bayo alikuwa anaishingi hapo pande ya nyumba. So Betty Bayo mimi alinilisha for a year, akiniletea unga, mchele, chakula kwa nyumba yangu. Pizza, mtumishi, the first pizza Betty Bayo alikula kwa maisha yake. Pizza, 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 pizza. Mimi tumekula pizza. Ben Githae amekula pizza.
Yes.
The first pizza Betty Bayo alikuwa kwa maisha yake, mimi nilimnunulia.
Yes.
The first burger nilimnunulia kwa sababu tulikuwa tumepatana, yeye akiwa anatoka inatoka aje Kirinyaga Road, sisi ndio uptown tunamchanua.
Iko poa. Yes.
Sisi ndio tulikuwa tunachanua Betty Bayo.
Asante. Ya mwisho.
So na yani unaifanya inakuwa funny, but I'm here to say
Sababu ya chai.
I am here to celebrate the life of Betty Bayo, kwamba tulishikilia yeye akitoka Kirinyaga Road akiingia uptown, na sisi tulikuwa na yeye. But after that, after hiyo Betty Bayo aliolewa, alipata watoto, alisucceed, she became a millionaire, a successful lady.
Asante.
So mimi nilikuwa naongelea tu pale nyuma huko chini, but she became very successful after that. We thank God for what God did in her life and we celebrate that success.
Asante. Asante.
God bless you.
Asante. Thank you. Tupige makofi. Thank you. Mheshimiwa Kiongo, tafadhali dakika moja tu. Only 1 minute.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elda Kiongo. Mimi nafanya kazi na kaunti ya Kiambu, Director Administration. Na sababu watu wengi wamesema maneno na tuko na wiki mzima, vile chairman amesema, mniruhusu nisiseme mambo mengi. We say Betty Bayo, rest in peace. God bless you.
Thank you. Makofi. Mheshimiwa Stano. Thank you. Stano. Na tugire gũtirĩ siasa.
Bwana asifiwe. Mimi ndo naitwa Stano. Mimi ni Director wa Political Affairs and Strategy and Mobilization wa chama cha DCP. Ile kitu ningesema mimi nimelete pole zangu. Lakini ningesema kitu moja, wakati kuna gari zangu, nilikuwa chairman wa Lofa. Kuna gari zangu.
Asante. God bless you. Tumpigie makofi. Thank you. Shiko kuma ofisi ya munini wa mũtongoria wa bũrũri. Karibu sana.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Ngure, working in the second office, the office of the Deputy President. To the family, friends of Betty, poleni sana, tuko pamoja. I've known Betty for a few years now, working in the office and also being a brand ambassador to some of our businesses, and we thank God for her life. And when it comes to that time, protocol-wise, ushering-wise, we will support pale tutaweza kiserikali. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Aya, asante. Tumũrĩre rũhĩ rwega. Karuhi, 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 karuhi. Thank you. Hello na chairman. Kugerera ofici yaku na gĩtĩ gĩaku. Njuge atĩ nĩ twamũkĩrĩte pole cia mũtongoria wa bũrũri through gĩtĩo kĩa ofici yaku chairman. Na still no twamũkĩrĩte rambirambi cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, but nĩ njũĩ Shiko, najua tatumana, even the Regina I know mũcumarĩ wake wĩ njĩra ũguo nĩ njũĩ. Moses Kuria, thank you waziri. Riboti yaku nĩ nginyu, but no twetereire ona Shiro nĩauga ũrĩa twanyitĩrĩirwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Asante sana njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Betty Maina women rep wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, asante. Na nĩndĩramenya ona harĩa tuma nĩho twamũtiga agĩtonya ho e hamwe na ithuĩ na nĩaratũteithia maũndũ maingĩ na gũcokanĩrĩria atongoria othe nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twateithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa majority, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcoba, mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjirũ wa Chege, I think aumĩte ũtukũ kĩndũ thaa 7. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Chege mena Betty Maina kũrĩa kwa mheshimiwa kũrĩa kwa Betty, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kagoni nĩ gũka egũka ndiũĩ kana nĩakinya, thank you mũno. Mheshimiwa Maina wa Limuru, na no twetereire mũcumarĩ waku. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa macukuru hamwe na acio othe nĩ wega kũmatambũra tondũ othe no twetereire ũteithio wao. Ĩtiguo na mũndũ eka wega tũkauga nĩ eka wega. Ngai amũrathime na mũtũteithie kũmeta still tondũ tũraugire othe nĩ arata Betty na ithuĩ tũrĩ arata Betty, na tũrauga hakinya nĩ siasa tũcigĩte kando, na nĩkĩo kĩratũma ndongorie ndĩ mwena ũcio, nake mũndũ ũgwĩtwo Tano nake mwena ũrĩa, na tũtirĩ na gathĩna. Ithuothe twĩ haha nĩ tondũ wa Betty. Tushikane zote pamoja, tusaidie hii mambo mpaka iende nyuma. Mungu awabariki, ninawapenda sana sana sana. Njĩtĩkĩria njĩte chairman Ben nĩgethete chairman Kĩgomo. Hũrĩra ikarohe. Asante.
Asante sana. Nafikiri mambo yote sasa iko sawa. All sectors are represented. Reverend Mirugi, huku umesalimiana, simama usalimiane hivi ama ufanye hivi, niite chairman atakuita uite our bishop.
Ambao wanauliza kama tunasimama na Betty kifedha, vizuri kuandika namba yake 0720 treasurer number 560 892 07205. Yes, 1 2, amen. 0720 560 892. Na ni vizuri kurecognize wale wote ambao walikuwa hapa na wao wamechanga. Kwa hii wote mtaziona kwa mtandao, wale wote ambao wametuma pesa zao saa hii, kuna wametuma hii ni ya saa hii, na wote mtaziona kwa mtandao. Ni vizuri kuingia kwa group na ili utoe chochote ambacho unaweza barikiwa nao.
Hatujabarikiwa the same. Kuna watatoa mingi kidogo kulingana na nguvu ya mtu. Kwa hivyo ni vizuri uingie uone tu umesupport hii maneno yote, na jina itatoka Jane Ndung'u. Na tukitoka hapa kama uko na cash ni vizuri ukuje hapa ujiandikishe, tuandamane pamoja na usibaki nyuma. Reverend Merugi, kuja utuitie Bishop atuma tufungie na maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Situpigia hao tu viongozi wametuongoza vizuri, makofi mazuri. Kwa majina yangu mimi naitwa Reverend Mirugi Dishon na ninahubiri kule Juja, na Betty ni rafiki yangu, that's why we are here. Na sitaki kunena mambo mingi kwa sababu kila mtu amenena na hata hatuwezi tukaongea hata kushinda akina Shiru na akina Jane wenye walikuwa nao na akina Kigomo. Si zote tuko hapa ni marafiki wa Betty. Kĩrĩa tũrabatara kũmenya ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa Kohelethu 7:4 atĩ rĩrĩa maũndũ maku me mega kena. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩrĩa matarĩ mega rĩ, no Ngai ũtũmaga meke atĩa? Magĩrĩre. Githĩ tiguo? Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, tondũ tũhoe na ndĩrenda gwĩta my senior, na maandĩko nĩ makiugaga wa gũgĩkĩrĩrwo ekĩrĩrwo na wa gũtĩo atĩo. Nĩ wega tũkĩarahũke na igũrũ nĩgetha tũkĩhingĩrwo na mahoya nĩ my bishop ambaye ni mũruna wakwa and my friend Bishop Mwangi Zakayo. Mpigeni makofi anapokuja. God bless you. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. You may get seated. Sometimes hata ukipewa hii kipaza sauti na wewe ni mtu wa kuongea sana, there come a time unajipata kwamba haujui utasema nini, kwa sababu mengi imesemwa, wengi wameongea na kila mtu amesema yake kulingana na vile alikuwa na uhusiano na Betty Bayo. Na nikirudia hayo yote nitarudia kama tu wengine vile wamesema, kwa sababu sisi ni familia moja na tunajuana sisi wote. Kile nitafanya, nitashukuru tu wanakamati kwa sababu ya kazi ambayo wamefanya siku ya leo na siku jana, siku zingine wametuonesha kwa mwongozo wa chairman na our coordinator, treasurer, secretary na viongozi wote ambao siku ya leo hata kupata kitu ya kukula, najua wengine wamekula tu tukiwa tumesimama mahali tulikuwa. So may God bless you. Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mmefanya, and with all protocol observed, wachungaji, waimbaji, wanabiashara na kila mmoja ambaye amefika hapa. Hata mimi sijui nitasema nini kama wengine vile wamesema. I was wondering when I was seated there about life, and I came to think of myself that one day, kuna siku itafika Mungu atende tu vile ataona kunafaa. Ni kwa maana yeye akitenda hakuna mtu akumuuliza swali. Wengi wetu wale wote ambao wamesimama hapa wakiongea, kama Mungu tu angetuita kwa mkutano atuulize kama achukue Betty, sisi wote tungesema hapana, it is not yet the time. Lakini yale Mungu hufanya, yeye hufanya kwa wakati wake ukifika, at right time. Kile sisi tumebaki ni kujiuliza, kesho yako utakuwa wapi? Wengi wameongea mambo ya afya, enda uangaliwe. Tulikuwa tunaongea leo, ukapimwe kwa kipimo ya mwili, ujijue na ujielewe. Kwa maana kama Betty angejua mapema, lakini hatutasema ya kwamba hiyo ndio imefanya akufe, lakini maybe kuna kitu ambayo ingefanywa. Nimesoma tu kitabu nikaona even in the Bible maundu maya manjirie tene ma macakaya, sababu nimesoma tu in the book of Second Kings chapter 4. Allow me just to read one verse, then I pray. Second King chapter 4 verse 26 and verse 27. Ni wakati Elisha wakiwa na Gehazi, yule mtumishi ambaye alikuwa anatumika kwake, arũthĩrĩirie arĩ handũ igũrũ akĩona mũtumia Mũshunemu, akimkimbilia na muona arĩ kũrĩa kĩanda mũno, akĩrũthĩrĩria akĩona mũtumia ũcio ti ũrĩa ndĩmũmenyerete, tondũ kwĩ hĩndĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũcenjagia.
Kwĩna hĩndĩ ya gũkena, tũcemanagia tũkenete, he hĩndĩ ya kũrĩanagĩra, nĩtũrĩanagĩra, na kwĩ hĩndĩ tũkoragwo kĩgoco-inĩ tũkĩina na tũkĩgoca mũno. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ Betty atũcokanĩrĩirie haha, he handũ ngwĩrĩte maica ma Ben atĩ nĩ ndamenya mũndũ mũkuũ nĩ aragia kũrĩ mũndũ wĩ muoyo. Mũndũ wĩ muoyo nĩ atindĩkagwo agakira. Ona mũndũ wĩ muoyo nĩ arwaraga no akaga kũgia andũ. No rĩrĩa akanĩrĩrwo gũtuĩke nĩ akua na nĩ akoma, agacokanĩrĩria arĩa maroĩ nĩ mũrwaru, arĩa mataroĩ, arĩa mararĩ hakuhĩ nake, arĩa manamwenda na matirakoretwo makuhanĩrĩirie nake, ona arĩa nao angĩ mendaga gũka kuona ũru thĩinĩ wa wega kana wega thĩinĩ wa ũru. Na hivyo ndivyo imefanyika. Wale ambao walikuwa Kenyatta jana, Kenyatta Hospital, tuliona kila aina ya watu, arĩa marĩakoragwo me na maithori ma kĩeha, na wengine ambao walikuwa huko wamekuja kufanya biashara yao.